Bwana, nilikuwa nimeulizwa maswali mengi sana, yaani marafiki zangu, ndugu jamaa wameniuliza maswali mengi sana, na swala kubwa ilikuwa ni kuhusiana na kitu kipi ambacho kitaweza kikakufanya ukaweza kuvisit Njombe. Unajua, baada ya kuzungumzia ishu ya Manyara kule Lindi, Mtwara ambako kule kuna korosho. Sasa swali kubwa likawa kwa wadau, hivi ni kipi hasa ambacho kitaweza kikakufanya ukaweza kwenda Njombe Tanzania ukaweza kutembea? Bana, acha nikwambie kitu, katika place ambazo zimeweza kubarikiwa pia hauwezi kuiacha kuitaja Njombe kwa sababu kubwa zaidi ya 100, yani una sababu 499.99 za kuweza kwenda Njombe. Kwanza kwa mkazi wa Dar es Salaam au mtu yoyote ambaye anatoka kanda, tunazungumzia pwani huku, Tanga, Arusha, Manyara, ukiwa unafika kule hivi Manyara ni pwani? Hata ukitoka Manyara wewe utaenda Njombe. Sasa kwa yule mtu ambaye anatoka Dar es Salaam akifika Njombe, kwanza kabla hujafika Njombe kuna kitu kimoja cha ajabu kizuri sana ambacho kinakufanya ukaribie pale. Kuna kama dakika 5 hivi za zone, yani una dakika 5 za kutembea kwenye ile zone yenye utulivu mkubwa, alafu na ni giza lakini kuna mwanga. Ushawahi kuona hiyo? Ipo pale maeneo ya Tanwat pale ukiwa unasogea sasa Kibena hospitali, alafu sasa ndo unaanza kufuata Njombe yenyewe ilipo pale makao makuu. Alafu kwenye yale yale makao makuu ambapo unakuwa upo kwenye giza lakini kuna mwanga, kuna kitu kimoja kinaitwa Luhuji maporomoko. Hivi kwa Kiingereza walisema maporomoko ya Luhuji. Bana, ni bonge moja maporomoko, hajawahi kutokea Afrika Mashariki na Kati, zaidi zaidi unapata Njombe tu. Yale maporomoko bwana ni sehemu moja tulivu sana na maji yake ni ya baridi, yani baridi rasmi kabisa, na unaweza ukanywa na ni maji safi na salama. Kwa hiyo kitu kizuri sana pale Njombe. Nadhani Binde bwana nitakuwa nimekujibu kuhusiana na hili. Jafari Leso nitakuwa nimekujibu kwamba nenda Njombe kuna maporomoko. Ukiachana na maporomoko pia kuna ile issue ya chai. Unajua kilimo cha chai kwa Njombe ni namba 1, ni kilimo kikubwa sana pale maeneo ya Kibena, sehemu nyingi wanalima chai. Kwa hiyo unaweza ukachukua tu maji ya moto toka Dar, alafu ukifika tu pale ile harufu ile nzuri ya chai inaweza kukufanya ukanywa chai yako na mkate. Na mkate utachukua pale pale, mkate ule ambao umetengenezwa na ngano ambao inalimwa pale pale Tanzania pia, Njombe. Umeona bana? Kwa hiyo kuna sababu milioni za kufanya uende Njombe. Hapo sijakupeleka nyumbani tu Mdandu. Unajua sifa kubwa ya nyumbani tu Mdandu kwamba yani ile sehemu kuna kuku wazuri ambao hawaishi, wana rangi mbalimbali, lakini unapelekwa pale na unavyoingia sharti namba 1, yani inabidi uwe safi, yani kama chakula ulichokula kiwe ni kizuri, yani kama ni kinywaji ambacho ulikunywa jana kiwe ni kinywaji safi kabisa, ndio unaweza kuingia pale. Na ikitokea kwamba umeamua kukaidi bwana, unaweza ukapotea mazima, sikutishi. Lakini na pia ukweli mwingine ni kwamba kuna kijiji kimoja hivi ambacho kuna watu ambao walikuwa wanne wanarudi shule zama hizo za kina Newa wanasoma. Kuna kijiji ambacho kiliweza kuhifadhi kumbukumbu kuhusiana na wale watu ambao walitembea kilomita 6 bila kunyeshewa na mvua, lakini mvua ilikuwa inanyesha. Hiyo yote utayapata ni huko huko Njombe. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, yani kuna sababu milioni. Ukiachana na hayo, barabara zipo, wali unapatikana, lakini chakula kikuu cha Njombe ni kande. Unazijua kande wewe? Ehe, sasa kande za kule zapikwa vizuri, waweka kande zawekwa karanga. Unazijua karanga wewe? Kande zawekwa alizeti, mafuta ya alizeti. Kande za Njombe zina mchuzi na pilipili, na pilipili yake ni ya asili kabisa. Unajua? Ehe, alafu pia kande za Njombe bwana, ukila zikiwa za moto, yani zile ndo nzuri. Alafu ukiziacha ndani ya dakika 5 zinageuka zinakuwa barafu kwa sababu ya baridi. Na pia kama unamjua Chris Jabali, yule yule welcome to my world, welcome, welcome, natambua moyoni mwako ukipenda una haha, welcome to my anakwambia masaa dakika yanapita, yuko pale. Na kama unamjua Lawrence Malo, akasoma Njombe, kuna shule moja inaitwa Mtwango, bonge moja ya shule pale pale. Yani leo ukienda leo, kesho unajua Kiingereza, unajua Kizungu, unajua Kifaransa, unajua kutumia Microsoft.
Ile ya kwenye kompyuta. Unajua bana, una sababu nyingi sana za kwenda Njombe. Hebu kwa nini usiende Njombe bana wewe? Hebu nenda Njombe. Hivi mimi nimeenda lini Njombe? Ngoja nakuja.